Kama kuna mwanamke mzuri duniani kunizidi mimi ajitokeze. Ndo nimeshasema. Kama mna la kuamua amueni. Tayari nimeshasema kama kuna mwanamke mzuri duniani kunizidi ajitokeze. Kwa siku naoga mara 20. Najisugua mwili mzima. Naogea maziwa.
I said, what are you talking about?
Naogea maziwa nachanganya na asali.
Come again.
Ndio. Kwa siku natumia kama lita 10 kuogea, nachanganya na asali. Watu watumie milioni 50, milioni 200 za bure watumie.
Yesu!
What did you say?
Siwezi kuelekeza sana, lakini watu wanaelewa wanaotumia hivyo vitu. Huwezi kuelekeza watu ambao hawajui kutumia maziwa kuogea.
Mama.
Washazoea kuogea maji yao ya chumvi. Washazoea kuogea maji yao nusu ndoo, huwezi kuwaelewesha. Maziwa siwezi kuchagua, ila maziwa ni maziwa. Naweza sasa nikanunua hata pakti hata 200 hivi nikazitumia mwezi mzima za maziwa kuogea.
Is there anything wrong with your head?
Honestly, mimi si mtu wa kupika pika.
What?
Sikumbuki hata na kama miaka 2 sasa hivi sijawahi kuingia jikoni. But kwa chakula, mimi chakula nachopenda kwa sababu nafanya sana diet pia, mimi napenda sana salad ya maparachichi. That's my favorite. Kumbe kuna kitu kinaitwa ugali.
Yes.
Siufahamu.
What?
Siufahamu. Ndo nini?
Hey!
Ndo nini? Kuna kitu kinaitwa ugali. Kinafananaje? Yaani kina taste gani? Sijui.
Oh!
Mrembo unatumiaje iPhone 13?
Allah! Allah!
Kweli hata wewe Mino kweli. Kweli mtoto mrembo mzuri unajiamini, mtoto 2000, eh? Unatumia iPhone 13? That is not serious. Yaani hiyo mimi siwezi.
Oh my God.
Anatakiwa utumie 17 Pro Max, yani unaweza hata mbili, tatu, yani hivyo yani.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Wewe ni mzuri unatumia iPhone 13 kweli? Hapana.
Oh!
Kuna shida jamani, wewe ni mzuri unatakiwa kuwa na vitu vya gharama. Huwezi ukaamini kana miliki hata milioni 50, milioni 100 sasa hivi, huwezi ukaamini. Mtu hawezi akaamini na miliki.
Surely.
Sasa hivi nimefikisha kama milioni 100 na milioni 100 na sijui ni shilingi ngapi kama hivi.
You are a liar.
Mpenzi wangu, yani mpenzi wangu mimi ndo ananifanya kila kitu. Mimi ni msichana mrembo, natakiwa nikae nyumbani, nikae nyumbani na familia yangu, nisifanye kazi, nijali ngozi yangu, niwe natumia skin care vizuri, kama unavyoona sura yangu inang'aa, ni uso wangu upo kamili. Hamna sijui sehemu nyeupe, sijui ni hivyo.
Mama.
Kwa hiyo tu nikae nyumbani kwa sababu mimi ni mrembo, mpenzi wangu ana fix kila kitu. Na nakaa na mama yangu, nyumba mimi ndio nilonunua, anayokaa yeye na tuna wapangaji. Nimenunua nyumba ilikuwa ni milioni 50. Nyumba nzima yani.
Nice.
Mimi ni mwanamke wa shoka.
Ulisikia wapi?
Yaani shoka ni kumkuna babangu kitambi mpaka ananipa hizo milioni 100, uzani mchezo. Nipo Lilian. Mimi ni mwanamke wa shoka. Yaani mpaka kumkuna baba kitambi mpaka kupa milioni 100. Sio mchezo. Yaani ndoto yangu kubwa kuolewa na msanii wa nje ya nchi. Chris Brown.
Come again.
Chris Brown.
What are you saying, bwana?
Chris Brown. Akishindikana huyo, basi Justin Bieber. Yes, na nitaweza tu na nitafanikisha hiyo ndoto.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Yes, subirieni. Si nimeambia naenda nje. Tulieni nifike. Nina kila kitu jamani. Sasa niongee hivi sina passport kweli? Na passport, nina NIDA na kila kitu. Tusikilizane kwanza. Mimi ni mrembo. Au ushasema hao mamilioni au ni warembo wengine. Sasa mimi ni Glad Chitoto. Kwa hiyo ukinifananisha na hao unakosea. Yeah.
Mimi ni tofauti na wengine. Nilicho nacho mimi wenyewe hawana. Eh? Kila kitu ninacho.
Ugali ni nini?
Hizi mama yako.
Mi mara nyingi sana napenda kula pizza, burger. Na mpishi wangu yani ndo ananipikia mwenyewe nyumbani, yani ndo vyakula vyangu. Sasa ulivyoniambia ugali. Ugali ni nini?
Oh my God.
Nimekulia hapa Bongo lakini ndo kwanza nakusikia.
Bodaboda unapandaga?
Unajua unanichanganya ndo nini?
Unazijua bodaboda, unapandaga bodaboda huko?
No, they will go keep you
Unamiliki gari gani?
Range.
Unamiliki Range. Ulinunua kwa pesa zako au uliongwa?
Sasa mwanamke utanunuaje Range kwa pesa zako?
Hawa wasichana wa TZ sijui wanatakanga aje. Yaani time yenye Wakenya wamerelax, hawataki hata mambo na wao. Wao wenyewe wanajaribu ku create topic ya ku make sure that wanaanzisha tena an online clash between us and them. Sasa huyu akiongea hivi, yani how does she think that she's the best? And who helped her prove that? Kwa sababu ukiangalia vizuri, kwa kitu ya kwanza mtu anasema ati kama kuna mwanamke mzuri kumshinda ajitokeze. Kitu ya pili anasema hajui hata ugali ni nini. Kitu ya tatu ako comfortable, anasema ati yeye anaoganga mara 20 kwa siku. My friend. Alafu sina shida na kuoga, unaweza oga hata mara 50. Lakini anasema ati yeye hatumiangi maji, kuna venye yeye hutumia maziwa na asali. Hey, hey. Hii hata si cloud, hii si hata clout chasing. Hii ni ujinga. Ati anasema yeye anaweza enda tu kwa duka anunue maziwa packed 60, amwage kwa beshi na changanye na asali aoge. Ai, kwani hii Tanzania maziwa ni shilingi 2? Wakenya yani wanajaribu all. Yani wanafanya kila kitu kuhakikisha wana maintain the good relationship. Hawataki mambo na online clash tena. Lakini bado watu mnajaribu ku. So nilikuwa naangalia hii video ya huyu madam, nikaona hata sometimes kufuatilia hii vitu ni ku waste time. Kwa sababu the way she's talking, the way she's explaining herself, inaonyesha tu kwamba huyu bado. Ukiangalia kimtandao, huyu anadhihirisha tu wazi ya kwamba bado hajakomaa. Kwa sababu wewe utaambiaje watu unaoga na maziwa? Maziwa ikikumwagikia kidogo unaweza nuka mbuzi. Sasa huyu anatuambia ati anaoga na maziwa, alafu anatuambia venye yeye ni mwanamke mzuri kuliko wote. Hiyo alisikia wapi? Na those people wenye mnajua huyu madam, mwambieni awache hiyo vitu wanatumia. Hiyo vitu inatamba na akili. Kwa sababu there is no way utaoga na maziwa. Utakaa tu kitu ingine. Wewe tuambie yaani unatafuta clout. Ni kiki unapigana nayo, lakini kutuambia vitu unatuambia hata hauqualify. You are not among the best. You are not even among the best. Kuna wenye wakiongea hivyo tunakubali. Wewe kaa kando kwanza.